Imani ndogo inayofanya makubwa. Imani ndogo inayofanya makubwa.
Ndogo.
Kwa maana nyingine, kuna imani kubwa ambayo inafanya madogo. Haleluya.
Amina.
Imani ndogo inayofanya makubwa, kwa sababu kuna imani kubwa inayofanya madogo.
Inayofanya.
Haleluya. Wewe ungechagua ipi hapo?
Amina. Imani ndogo inayofanya makubwa.
Sio ubebe imani lizito alifanyi kazi yoyote, lipo tu. Haleluya.
Amina.
Unaweza ukabeba kaimani kadogo afu kakafanya mambo makubwa, na mwingine akawa na imani likubwa likubwa likubwa, ila lizito, hapa na hapo amechoka. Mwambie sasa limekusaidia nini? Ah, hamna kitu. Haleluya.
Amina.
Yeah. Kwa nini tunajifunza somo la imani? Nikumbushe tena mambo manne ya msingi. Kwa nini ujifunze somo la imani? Kwa nini usijifunze masomo mengine tu? Namba moja, imani ndiyo njia pekee ya kumpendeza Mungu. Imani ndio nini?
Njia pekee.
Njia pekee ya kumpendeza Mungu. Haumpendezi Mungu pasipo imani. Ibrania 11 mstari wa 6 inasema, wala pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Haifanyaje?
Haiwezekani kumpendeza.
Haiwezekani kumpendeza pasipo imani. Kwa hiyo imani ndiyo njia pekee ya kumpendeza Mungu. Njia pekee.
Pekee.
Watu wanahisi wanampendeza Mungu kwa matendo yao, lakini sikiliza, Biblia inasema wala pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Imani kumpendeza.
Haleluya. Matendo anayotenda mtu ni matokeo ya imani iliyo ndani yake.
Amina.
Amen. Ukiona mtu anadharau, kuna kitu anachokiamini kinachomfanya yeye akudharau wewe. Sawa? Ndio maana Mungu hahangaiki na matokeo, anashughulika na kile chanzo ambacho ni imani. Haleluya. Imani ndiyo njia pekee ya kumpendeza Mungu. Matendo yanafuata imani, yani yanatokana na kile mtu anachokiamini. Kuna siku moja tuko kule mlimani tukawa tunajadili mambo mawili matatu. Nikamwambia mimi hapa mlimani nafikaga muda wote, mara saa 7, mara saa 8, mara saa 9, mara saa 10. Yaani muda wote ule mimi naweza kufika. Nikamwambia siku moja nilifika huku nikakuta wamekoka moto, nikaondoka nikaenda pale nikakuta wamekoka moto, nikaenda kulala kwenye jiwe lingine kule. Nikamwambia, "He? Ulilala pale kichakani pale?" Eh. Ah, wewe ulilala pale. Nikasema, kwani pana shida gani? Hujui kwamba huku kuna manyoka, kuna machatu, kuna mani? Ndio yakaanza kuniingia ingia kidogo, lakini sio kwamba sijui. Najua. Sasa yale matendo ninayoyafanya, sawa, kuna kitu ninachokiamini.
Amina.
Umeelewa? Ndio maana Mungu hahangaiki na matendo. Sawa? Kwa sababu matendo, ukimwona mtu anakunywa pombe kwa mfano, kuna kitu anachokiamini. Uje umuulize vizuri. Kwa hiyo ile imani ile ndio mbovu. Ukiona mtu anadharau wenzie, kuna kitu anachokiamini. Sasa kile ndio kibovu. Sawa? Ndio kinasababisha atende. Kwa hiyo Mungu hachelewi kwanza kushughulika na matendo. Mungu anashughulika na nini?
Na imani.
Pasipo imani ya kwake anayoitaka yeye, haiwezekani kufanyaje?
Kumpendeza.
Kumpendeza. Haleluya.
Amina.
Kwa mfano, kuna watu wanajiamini wao, hawamwamini Yesu. Sawa? Watu hao utawakuta wanakiwa wanadharau. Kwa sababu wanajiamini wao. Umeona? Mtu huyo hata akikuwa na matendo mazuri namna gani, hawezi kumpendeza Mungu. Kwa sababu gani?
Anajiamini.
Sio kwa sababu anadharau. Kwa sababu anajiamini yeye.
Umeelewa? Sio kwamba Mungu anapendezwa na dharau, ila Mungu anaenda nyuma ya ile dharau, anakuta huyu anajiamini, amwamini nani? Yesu. Kwa moja kwa moja utamkuta na dharau. Si umeelewa mpaka pale? Kwa hiyo pasipo imani haiwezekani kufanyaje? Kumpendeza Mungu. Pasipo kumwamini Yesu, kuamini kile anachokisema. Haleluya. Yeah, walimwendea Yesu katika Yohana 6 mstari wa 28, wakamuuliza tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akamwambia kazi ya Mungu ndio hii, sio kazi za Mungu. Kazi ya Mungu ndio hii, muaminini yeye aliyetumwa na yeye.
Aliyetumwa na yeye.
Kazi za Mungu jamani haziko nyingi. Iko hii moja inaitwa nini?
Mwaminini yeye aliyetumwa na yeye.
Muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Na pale inaposema Biblia ya Kiswahili kazi za Mungu, Biblia ya Kiingereza inasema matendo ya kumpendeza Mungu. Sawa? Tufanyeje ili tupate kuyatenda matendo yanayompendeza Mungu? Yesu akasema matendo yanayompendeza Mungu hayako mengi. Liko hili linaitwa nini?
Mwamini yeye aliyetumwa na yeye.
Mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Sio acha uzinzi, acha wizi, acha uchawi. No. Uchawi unatokana na hamwamini yeye aliyetumwa na yeye. Si umeelewa? Huyu akimwamini yeye aliyetumwa na yeye ataacha uchawi. Kijana mmoja alikuwa ananishuhudia, alikuwa anavuta bangi. Lakini pia alikuwa mchawi. Kijana mdogo tu. Miaka mingapi? 17 sijui. Alikuwa mchawi, alikuwa anavuta bangi. Sasa kwanza kilichosababisha mpaka awe mchawi ni bangi. Kwa sababu alienda kwa mganga kuomba apewe dawa za kufanyaje? Kuacha bangi. Sasa kwa mganga kuna mengine mengi pia utakayojifunza. Kama hapa kanisani unaweza ukaja kusali ukajifunza na kuimba, ukajifunza na kutoa. Na kwa mganga vile vile kuna mambo kuna mengine mengi ya nyongeza anakupatia. Sawa, akajifunza uchawi. Akawa mchawi. Lakini tatizo la kuacha bangi likashindikana. Akaenda kwa mganga mwingine. Anapozidi kwenda kwa waganga anazidi kuwa mchawi super.
Mchawi.
Umeona? Yeah. Siku moja akamsikia mtumishi wa Mungu anahubiri. Alisikia neno moja tu. Inawezekana unataka kuacha bangi, unashindwa. Yesu anaweza yote, atakusaidia. Hapo hapo aliruka ukuta. Hizo ndio bangi zenyewe. Aliona kwenda kufungua ukuta, atachelewa. Huyo karuka ukuta. Anaenda huko ambako Yesu atamsaidia kufanyaje? Kuacha bangi. Alipofika pale akafika na malasta. Bangi, unazijua bangi zina mambo yake na zenyewe. Basi yule mtumishi akapita, alikuta washaombea wengine, akasema mimi nimekuja kuacha bangi. Ah, umekuja kuacha bangi, njoo. Akamwombea, wakamwombea mapepo kabisa kweli yalikuwa ya bangi yale mapepo. Pu pu pu, akafunguliwa. Kweli kuanzia hapo hakuvuta bangi tena. Lakini uchawi hakuacha. Umenielewa? Uchawi hakufanyaje? Hakuacha. Akawa nao ndani. Ila kanisani anaenda, akaenda akanyoa vizuri na bangi ameacha, anashukuru Mungu, anacheza kanisani. Mungu amenisaidia kuacha bangi. Ah, huyo ndio Mungu. Ila uchawi hakuacha. Aliendelea kuwa na matunguli yake yako ndani, ametulia. Anasema siku moja Yesu akamwambia, katupe hayo matunguli. Akamwambia Yesu, yananisaidia haya. Wewe mwenyewe ni shahidi. Ananisaidia biashara zangu zinaenda, mambo yangu yote yanaenda. Nikitaka kwenda kufanya mkataba wa biashara na mtu namung'unya haya madawa, mkataba unakaa sawa. Wewe mwenyewe Yesu ni shahidi kwamba haya madawa yanafanyaje? Yananisaidia. Anasema ile sauti ikamwambia, kama niliweza kukusaidia kuacha bangi, naweza kukusaidia kuacha na hayo mengine. Haleluya. Kama niliweza kukusaidia kuacha bangi, naweza kukusaidia na haya mambo mengine. Umeona? Akamwamini Yesu kwamba Yesu, ila kweli. Kwa sababu hizi dawa zilikuja hapa kwa ajili ya bangi kwanza. Alafu bangi yenyewe zilishindwa. Wewe uliyenisaidia kuacha bangi, wewe kweli unaweza kunisaidia. Akazichukua yeye mwenyewe akaenda kuzichoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Anyway, tunasema kwa nini aliacha uchawi? Alibadilisha imani. Sawa? Kwa tabia mbaya yote ile ambayo unaiona kwa mtu au kwako wewe mwenyewe, tabia mbaya yote ile ambayo unashindana nayo inatokana na imani mbovu ulionayo. Kuna kitu unakiamini ambacho sio sawa. Hicho kitu unachokiamini kinatokeza tabia.
Hiyo tabia ndio itabariki watu au itawakwaza. Anyway. Nimeenda hivyo mbali. Haleluya. Ni kwa imani tu ndio unaweza kumpendeza nani? Kwa kumwamini nani? Yeye aliyetumwa na yeye Yesu Kristo. Now, imani ndiyo njia ya kulindwa na nguvu za Mungu. Petro wa kwanza 1 mstari wa 5 anasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia gani? Ya imani. Imani ndiyo njia ya kulindwa na nguvu za Mungu. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Haleluya. Akiwa na maana kama mtu hatakuwa na imani hataweza kuona ulinzi wa nguvu za Mungu. Imani ndiyo njia ya kulindwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Wengi wanahisi tutalindwa na nguvu za Mungu kwa njia nyingine, lakini Biblia iko wazi kwamba ni kwa njia gani?
Ya imani.
Imani. Ina maana nguvu za Mungu zinaweza zikawepo alafu zikashindwa njia ya kukulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kwa mfano nimenunua umeme, lakini kile kidude ndo njia ya kuingiza umeme humu ndani. Kwa umeme japokuwa upo kwenye simu, lakini hautusaidii kitu kwa sababu mashine ile ya ambayo ni njia imegoma, imeharibika, ina makutu mengi sana, itahitaji muda kuyatengeneza. Na chaja yake si ameondoka, sijui shida gani imetokea. Lakini inaonyesha tu kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya kwa, sio kwamba nguvu za Mungu hazipo.
Imani.
Yesu yupo ndani yako saizi. Majeshi ya malaika wamezunguka. Yesu ni mfalme, ukumbuke. Mfalme hatembeagi peke yake. Ana ulinzi mkali kupindukia uko na wewe hapo. Lakini huo ulinzi ili uweze kufanya kazi unahitaji kitu kidogo sana kinaitwa imani. Haleluya. Ya. Imani ndiyo njia ya kulindwa na nguvu za Mungu. Imani ndio njia ya kupokea kutoka kwa Mungu. Unahitaji uponyaji, unahitaji utajiri, unahitaji nini Mungu akutendee, sijui nini, Mungu tembea kwenye maisha yangu, Mungu onekana kwenye uchumi. Utakachokihitaji wewe ni kitu kimoja tu, imani. Ndio njia ya kupokea kutoka kwa Mungu. Haleluya.
Amina.
Ndio njia ya kufanyaje?
Kupokea kutoka kwa Mungu.
Haupokei kutoka kwa Mungu kwa sababu unalia sana. Haupokei kutoka kwa Mungu kwa sababu unaomba sana. Kimsingi Yesu alikuwa na maombi mafupi kiasi kwamba tusingeamini kwamba ameokoka.
Amina.
Sawa?
Amina.
Mafupi, na kushukuru Baba utupae chakula. Amemaliza. Tukisikwambia wewe ombea chakula, Mungu wangu. Keche keche keche. Hapana, Yesu hakuwa na maombi mengi. Afu kinabaki vile vile. Yesu sasa hayo machache, chakula hicho. Sawa? Kwa maneno haya mawili, kwa Kiswahili ni matatu. Lazaro, mtu anafufuka kutoka kwa wafu. Lazaro, njoo huku nje. Kwisha. Njoo huku nje. Maneno haya matatu. Jamaa anatoka kwenye maiti. Simenielewa? Swala sio omba sana, wacha kwacha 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 kwacha. Kama hayana imani ni makelele, kwa sababu Mungu hata yajibu. Unaweza kaomba haya matatu tu yenye imani, alafu Lazaro huyo maiti kabisa, siku 4 ishaanza kutoboka toboka au inanuka, inaibuka. Simenielewa?
Amen.
Usivunjike moyo kama huwezi kuomba sana. Hayo hayo machache unayaomba kwa imani ndio swala la muhimu. Lakini pia usikate tamaa kama unaomba mengi. Hayo mengi unayaomba kwa imani.
Amen.
Yesu kuna sehemu anasema, msalipo msiwe kama wanafiki wenye kupayuka payuka. Unajua kupayuka payuka, Biblia ya Kiingereza inasema wenye kurudia rudia. Kupayuka payuka ni kufanyaje?
Kurudia.
Kurudia rudia. Anasema wakizani kwamba watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Hausikiwi kwa sababu ya maneno yako kuwa mengi, unasikiwa kwa sababu ya nini? Imani. Kwa hiyo unaelewa?
Amen.
Mama pale tuko pamoja. Kinachofanya Mungu akusikie sio maneno mengi. Ni nini? Asante. Ni imani. Haleluya.
Amen.
Sio maneno mengi kwamba ukiongea sana Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea. Huko ni kupayuka. Mungu niguse, Mungu niguse. Yesu anasema huko kurudia rudia rudia. Biblia ya Kiingereza inasema kupayuka ndo kurudia rudia. Haleluya. Kwa sababu Mungu hakujibu kwa sababu zile Mungu tembea, Mungu tembea zimekuwa nyingi. Anakujibu hii moja yenye nini?
Yenye imani. Haleluya. Imani ndio njia pekee ya kupokea kutoka kwa Mungu. Hiyo ni Yakobo 1 mstari wa 5. Lakini imani ndio kinga madhubuti dhidi ya mishale yote ya yule mwovu shetani. Imani ndio kinga dhidi ya mishale yote yenye moto ya mwovu shetani. Haleluya. Ndio kinga, imani inakukinga dhidi ya mishale ya kutoka kwa shetani. Ndugu zangu, kuna mishale ya kutoka kwa shetani muda wote inaendelea kurushwa. Hapa tulipokaa bado inaendelea kufanyaje? Kurushwa, inarushwa, bup, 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 bup. Inarushwa, inarushwa. Lakini anasema kitu pekee kitakachokinga na hiyo mishale ni nini? Imani. Waefeso 6 mstari wa 16. Imani ndiyo kinga madhubuti dhidi ya mishale, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya mwovu shetani. Shetani muda wote anarusha mishale ya vifo, anarusha mishale ya magonjwa, anarusha mishale ya mafarakano, anarusha mishale, mishale ni kurusha, rusha, rusha.
Efeso 6:16.
Efeso 6:16. Haleluya. Wow, kwa hiyo imani ni somo la muhimu sana kwa maana hiyo sasa. Imani ni somo la muhimu sana. Lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja kwamba kuna imani kubwa inayofanya madogo. Alafu kuna imani ndogo inayofanya makubwa. Haleluya.
Amen.
Luka 17 mstari wa 5 na wa 6. Luka 15 mstari wa 5 na wa 6. Hiyo tutasoma sasa. Luka 15, Luka 17 mstari wa 5 na wa 6. Anasema mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Fanya nini? Tunataka liwe likubwa, lifanye mambo. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngekwambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Nasikia anavyosema, kama mngekuwa na imani gani? Chembe ya haradali. We, sikiliza. Kama mngelikuwa na imani chembe ya haradali, mngeuambia mlima huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Haleluya. Akiwa na maana kwamba swala sio kuwa na imani likubwa, hata kadogo sana. Unajua nilikuwa naitafuta chembe ya haradali, ninazo hapa. Yaani hata ukashika ni kazi. Si ndio tunazifahamu? Ni kadogo sana. Yesu anasema aka kanatosha sana aka kung'oa mkuyu. Hapa sijaona mkuyu. Sisi huku kuna mibuyu eti.
Lakini
Hata mikuyu ipo. Kuna mmoja huko huko mbele huko nakoendaga kule. Yaani, kuna mmoja nilikuta Bagamoyo. Tulizunguka watu 11 kama nakumbuka vizuri. Ndio tuliweza kushikana mikono hivi, watu 11. Sawa? Yesu anasema mkiwa na imani aka hapa. Aka kanaweza kuhamisha ule mkuyu. Kadogo hivi. Sawa? Kwa hiyo hauhitaji kuwa na imani likubwa ndio uone matokeo. Mimi sidhani kama wewe tu hauna haka hapa. Sasa una nini sasa? Kama hata haka hauna, sasa una nini? Eti kama hata haka hauna kweli, ungekuja kanisani kweli? Hata haka ungeweza kweli kulipa nauli yako ukaja kanisani? Kama hata haka haka. Sidhani. Ningesema nimechoka nilale. Lazima kawepo. Hata haka. Kwanza uenda hata haka umeshakapita. Sidhani. Eti. Siku zote tuanze kujifunza imani. Hata haka hujakapata tu. Wewe utakuwa una shida gani?
Haleluya. Hata aka kutakuwa hujakapata aka. Tangia tumeanza kujifunza neno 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 neno. Tangia wengine hapa wameokoka wana miaka 20 kwenye ukoo. Eh? Hata aka utakuwa hujafikisha. Sasa unafanya nini kanisani? Eh? Haleluya. Sitaki kuamini kwamba miaka yote huko kanisani hata aka hujafikisha. Kwanza ungekuwa msikitini sasa hivi. Kama ungekuwa hata aka hujafikisha, ungekuwa msikitini. Haleluya. Kuna namna hujakaweka vizuri aka kakuletee matokeo makubwa. Aka ka. Kuna namna ulivyokaweka hovyo hovyo ukakadharau kwamba ngoja nikaongeze imani bwana. Aka katafanya nini aka? Yesu anasema acha kuhangaika kuongeza, kanatosha. Anachanganya hivi. Acha kuhangaika kuongeza imani, haka kanatosha aka. Sasa imani sio matata sana. Eti haka kanatosha kung'oa, yani kama kanaweza kung'oa mikuyu, kanaweza kung'oa ukimwi aka. Sawa? Kanaweza kung'oa umaskini aka. Kanaweza kung'oa tatizo lolote lile ulilonalo. Na sio kweli kwamba hata haka mpaka leo hujafikisha. Sasa hizi utakuwa nalo likubwa kweli kweli. Utakiwa uanze kuandika masomo. Una madaftari mangapi sasa hivi? Kweli yote hata haka yatakuwa hayajafikisha. Yana kazi gani sasa? Jamani, hata wewe na kichwa kigumu vipi, mimi siamini kwamba haka hujafikisha miaka yote unayokuja kanisani. Haleluya. Sasa nataka nikukumbushe vitu vichache hapa, alafu uanze kuangalia. Hii ni sura ya 17 ambayo mitume wanamwambia Yesu tuongezee nini? Imani. Sura ya 17 hii. Tuongezee imani. Yesu anawaambia hamhitaji kuongezewa imani, kwa sababu ka imani kadogo tu kanatosha kufanya makubwa. Haleluya. Sasa kama ni hivyo, sasa shida iko wapi? Kwa nini ka kwangu kwanza kameongezeka zaidi, akana matokeo, wakati Yesu anasema hata kadogo tu kanatosha? Haleluya. Nikumbushe kwamba imani huja kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia neno la Kristo na si vinginevyo. Inakujaje imani?
Kusikia neno la Kristo.
Hamna njia nyingine ya kupata imani, ndio hiyo tu. Huwa wengine wanasema unamuomba Mungu, mitume wenyewe walimuomba Mungu aongezee imani, aliwapa? Aliwaambia mnataka niongezee? Chukua. Imani haiji hivyo. Haleluya. Acha maombi ya kipumbavu ya kumwomba Mungu akuongezee imani. Hayapo. Huko ndo kupayuka huko. Kuongea vitu ambavyo havina hata maana. Haleluya. Hakuna maombi ya kuongezewa nini? Imani. Hayapo. Kibiblia hayapo. Ndio hao waliomba mara hii moja nayo hawakupewa. Hivi wewe sikiliza. Wewe unaona mwenzio ameomba hajapewa na wewe unaendelea kuomba. Waswahili wanasema mwenzako akinyolewa za kwako tia maji. Eti sasa unahisi kama Yesu hakuwapa hawa, wewe atakupa? Kwamba wewe ndio una mtakatifu sana. By the way, tumesema Mungu hajibu kwa sababu ya utakatifu. Tumesema kitu kitakachokusababisha upokee kutoka kwa Mungu ni nini?
Imani.
Sio utakatifu. Sio. Ni imani. Ingekuwa ni utakatifu, wangekuwaga wanaoombewa kupona ni watu waliookoka siku nyingi tu. Sababu wale kidogo wameacha matusi, wameacha zinzi, wameacha. No. Cha ajabu sasa, mkianza maombezi, wanaofunguliwa na kuona miujiza ni wachanga kiroho. Wachanga wa siku 2, 3, mwezi mmoja kanisani. Wale wanakutana na nguvu za Mungu sana. Wale wakongwe wanakufa na kansa. Ndio utajua kwamba sio nini? Sio utakatifu. Kwa Sababu hawa wachanga hawa bado wana makunyanzi mengi sana bado, lakini wanapokea, kwa sababu Mungu aangalii utakatifu kupatia wewe, sawa?
Amina.
Haangalii utakatifu wako, anaangalia utakatifu wa Yesu.
Amina.
Nimesemaje?
Angalia utakatifu wangu, anaangalia utakatifu wa Yesu.
Kwa sababu Yesu ndio wakili wako wewe, ndio msemaji wako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapa kuna imani kubwa ambayo inafanya mambo madogo, alafu kuna imani ndogo ambayo inafanya mambo makubwa. Na imani chanzo chake ni kufanyaje? Ni kusikia. Warumi 10 mstari wa 17. Imani mwache.
Mwache huko katulia.
Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa mpaka leo hii wewe neno la Kristo umesikia sana bwana. Umesikia sana. Haleluya.
Amina.
Umesikia Ah, umesikia sana.
sana.
Kuna watu wanasikia kwa mara ya kwanza na ni viwete wanasimama wanatembea.
Amina.
Wewe umesikia mara ya ngapi? Kwamba Yesu anaponya, umesikia mara ngapi?
Mara nyingi sana.
Na hujapona.
Nimepona.
Ah, ife. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yes. Kwa ukubwa, yani wingi wa imani unategemea na neno. Sawa?
Amina.
Kwa hiyo mpaka leo hii wewe umeshasikia mengi sana na imani unayo. Inaweza isiwe kubwa, lakini hata hako kadogo Yesu kasema kanatosha. Hako kadogo kanafanya nini?
Kanatosha.
Kwa hiyo badala ya kuhangaika kuongeza likubwa, hebu tuangalie haka kadogo kanafeli wapi. Si umenielewa? Tuangalie kanafeli wapi haka kadogo. Hebu tuache sasa mambo ya kuongeza imani kwa inatosha. Yesu amesema hata kadogo tu kanatosha, kanatosha. Kanafeli wapi? Haleluya.
Amen.
Kanafeli wapi? Habari hizo zitakuwa muhimu sana kuzielewa kama tukienda kwenye kisa cha Petro. Petro alitembea juu ya maji bwana. Ndio anasema alitembea lakini alizama. Lakini angalau alitembea. Si eti? Si bora utembee ukazama kuliko ukawa hujawahi kutembea. Nashangaa watu wengine wanaogopa kufeli. Petro bwana aliwahi kutembea juu ya maji. Na katika historia ya dunia hii ni watu wawili tu waliwahi kutembea juu ya maji. Sawa? Ni nani? Ni Yesu mwenyewe na Petro.
Yesu na Petro.
Basi. Haleluya.
Amen.
Ni Mathayo sura ya 14. Tuanzie mstari wa 23. Mathayo sura ya 14, tuanzie mstari wa 23. Naye alipokwisha kuaga makutano,
Semaje? Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na
kulipokuwa jioni
kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na kinatabika sana.
14,
Mstari
na mawimbi, kinatabika sana na mawimbi.
kinatabika sana na mawimbi. Mstari wa ngapi?
Mstari wa 24 huo.
Nimepotea.
Maana upepo ulikuwa mbishi. Endelea 25.
Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akamwendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Yesu akajibu akasema, Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
Petro
Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili amwendee Yesu.
Ili kumwendea Yesu.
Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe.
Amen.
Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Endelea.
Nao walipo.
Inatosha. Haleluya. Ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Anyway, hapa kuna mtu ambaye anaitwa Petro. Petro alikuwa na imani kiasi kwamba alitembea juu ya maji. Amen.
Amen.
Sijui ilikuwa, inawezekana ilikuwa kubwa kubwa eti. Lakini Yesu amesema hata kadogo kanaweza kung'oa mikuyu. Sasa sijui kanaweza hata kutembea juu ya maji. Alitembea juu ya maji kumfuata Yesu.
Amen.
Tukio ambalo hakuna mwanadamu yeyote aliwahi kulifanya. Yaani ukisema Yesu sio mwanadamu, basi mwanadamu aliyewahi kufanya hicho kitu anabaki nani?
Yesu.
Petro peke yake. Hamna mtu mwingine yoyote aliwahi kutembea juu ya maji zaidi ya Petro. Haleluya. Lakini mara hii sasa Biblia inasema alipouona upepo akaanza kuzama. Alipofanya nini? Alipouona upepo akaanza kuzama. Haleluya.
Amen.
Alianza kuzama lini?
Alipoona upepo.
Alipouona upepo. Haleluya.
Amen.
Sasa Biblia haisemi upepo ulipopita. Kwa sababu upepo ulikuwa unapiga muda wote. Si umeelewa? Biblia inasema alipouona upepo. Sio upepo ulipopiga, kwa sababu muda ule Yesu anakuja kulikuwa na upepo, na ndicho kilichowashangaza kwamba sisi wenyewe tuko ndani ya meli tunataka kuzama. Kwa ajili ya nini? Upepo ulikuwa wa mbisho. Wa mbisho maana yake upepo unaenda huku, wao wanaenda huku. Yaani contrary. Sawa? Kwa hiyo ilikuwa ni kazi, siku hizo hawakuwa na engine ambayo itasukuma tu. Ni kupiga makasia. Alafu wao wanaenda huku, upepo unaenda huku. Alafu pamoja na hilo Yesu anakuja. Maji yanaruka na kuruka, yeye anatembea na maupepo. Petro na maupepo yanaendelea, akamwambia Bwana, kama ni wewe na mimi nije na maupepo. Petro akaanza kutembea na maupepo yanaendelea. Lakini mara hii akasema, hivi unajua kuna upepo. Sawa? Alipouona upepo akaanza kuzama. Kabla hajauona upepo alikuwa hazami. Haleluya. Je, Petro anahitaji kuongezewa imani au anahitaji abadilishe macho yake aangalie kitu kingine? Je, haleluya. Alipouona upepo akaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe sana. Anyway, hiyo inaanza kutuonyesha sasa kwamba kaimani kadogo ambako hakajauona upepo kanatembea juu ya maji. Sawa? Ila kaimani kadogo ambako kameona upepo akawezi, kanaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadogo ambako kameona upepo kanafanya makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku moja walikuja wazungu kwa Afrika, sisi Nigeria hivi kama sijakosea, lakini ilikuwa hivi, kabla hawajaja kuna jamaa mmoja aliwahi kuoteshwa. Kipindi hicho Huku hawajui kwamba kuna mtu anaitwa mzungu. Yaani hawajui kabisa ile rangi kama ipo duniani. Hawajaiona kabisa. Akaoteshwa. Umeona? Kwa sababu alikuwa anateseka na ule uchawi aliokuwa anafanya. Babake kwa mganga wa kienyeji. Roho yake ilikuwa inamshuhudia kwamba hii sio sawa. Yaani kuna kitu hakiko sawa hapa. Basi akajikuta tu anasema mimi sielewi, lakini haya mambo hayako sawa. Yaani Mungu si ndio wewe, sijui si wewe, lakini mimi haya mambo siyapendi. Mimi siyataki, siyapendi, yani siyapendi, siyapendi. Kumbuka enzi za uchifu, yani wote ni wachawi tu, yani hamna ambaye haamini katika uchawi, hayupo. Yeah. Tofauti na saizi. Wewe si Mkristo, Muislamu, siku hizo hazikuwepo. Yani dini ilikuwa ndio hiyo hiyo, ndio hiyo hiyo. Sasa yule jamaa katika kuwaza hivyo akatokewa na malaika, akatokewa na ndoto, wazungu kwenye ndoto. Akaona wazungu wanakuja wanahubiri Injili. Na roho yake ikamshuhudia kwamba hiki sasa ndio chenyewe, hiki ndio sahihi. Ila hiki tunachokiendelea humu ndani sio. Hiyo ndoto aliota akiwa kijana mdogo sana, mdogo, mdogo sana, mtoto mdogo. Palikaa miaka mpaka anaelekea kama kuzeeka. Wakawa wanakuja wazungu kuja kuhubiri Injili. Wakaja makanisa ya Methodist. Wakafika kijijini kwao. Walipofika tu akasema, aha, ndio hawa, ndio hawa niliotaga wakati watoto. Rangi hii, rangi hii niliwahi kuiona mimi, na hawa ndio wanaleta habari za kweli. Sasa siku hizo alishaoa wake kibao, ashakuwa mtu kama watu wengine, kwa sababu anafanyaje sasa? Akaishi, anakunywa mapombe, anafanya nini? Basi akahudhuria ule mkutano, akaokoka. Alipookoka alishindwa kuacha pombe, alishindwa kuacha wanawake, yani zile tabia zilimshinda kuacha. Sasa wale wazungu wakaona anawaharibia kanisa, mara anakuja amelewa, anafanya vurugu kanisani, wakamfukuza kanisani. Wakabaki na wengine. Basi akaenda huko, akaendelea kunywa pombe na kulewa ovyo, maisha ya ovyo. Baada ya muda si mrefu akafa, mtoto wake akafa. Akamuuliza Mungu, mbona mtoto wangu amekufa? Akamwambia rudi kanisani. Akarudi. Aliporudi wale wazungu muda wao wa kuondoka umekaribia. Umeona? Na kwanza aliporudi hata hawakumwamini kwamba huyu karudi au kaja tena kuanza kuvuruga ibada, maana alikuwa anasumbua ibadani. Piga makelele kweli kweli, yani za ovyo za unajua walevi tena. Unajua mtu akija kanisani amelewa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo hawakumwamini. Lakini akawalazimisha, mimi nimemaanisha jamani, sijui nini. Hawana muda naye, jamani jamani, hawana muda naye. Ila aliwafuatilia mpaka siku anaondoka, wakasema sasa wewe unatusumbua, njoo. Wakamfundisha kusoma, maana sinajua tena Afrika enzi hizo. Wakamfundisha kusoma, siku zilipokaribia, walipofundisha kusoma wakamwambia sasa sisi haujahudhuria madarasa, hujafanyaje, kwa hiyo hatuwezi kusema wewe, yani tunakupa cheo chochote. Wewe utakuwa tu mtu wa kawaida hapa kanisani. Akasema sasa pia hamjanifundisha neno, mimi sielewi kitu. Akasema sasa uliondoka mwenyewe. Umeona? Wakampa kaagano jipya, akasema sasa chochote utakachokiona kimeandikwa humo fanya hivyo hivyo kilivyosema. Sawa sawa. Basi kwa sababu akawa ameshajua kusoma, akafurahi hata kwa hilo. Akarudi nyumbani. Akaanza kusoma. Huyo mara akashangaa anafika mahali Yesu anasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Akasema wazungu waliniambiaje? Chochote itakachosema fanya, fanya. Ndio nitakuwa na Mungu. Nikipinga tu Mungu ataniacha. Huyo akaanza kutafuta wafu wako wapi. Kwa jina la Yesu fufuka. Akasema maiti ya kwanza. Ha, kweli wazungu hawakunidanganya. Walikuwa sahihi, hawa wazungu wazuri kweli. Akaenda kwa wagonjwa. Fufua, fufua. He? Jamaa akaanza kuwa mtu mkubwa. Ukumbuke kanisani alitengwa, hata cheo hana. Kwa ajili ya ulevi wake na uzinzi, maana wanawake kibao, mtu mchafu. Anaitwa Isaac, nimemkumbuka. Na hilo jina nahisi alipewa na wazungu. La kwake huko itakuwa lilikuwa na balaa. Haleluya. Kwa hiyo Isaac sasa akaanza kutembea na nguvu za Mungu. Hajui chochote. Umeona? Yeye anachojua wazungu wameniambiaje? Nitakachokuta Yesu akisema usisumbukie ya leo, ya kesho naacha. Hapo hapo. Nikishindwa hivyo, Yesu tena ataniacha, katoto kangu kingine labda katakufa tena, yaani anaogopa.
Haleluya. Akaanza uamsho, alianza kuhubiri, kufufua wafu kweli, kijiji chote wakaokoka wote, kijiji kizima. Isaac akahamia kijiji jirani. Alivyohamia kijiji jirani, wale wakampinga kile kijiji, wakasema huyu amebadilisha kile kijiji, ameweka wamekuwa Wakristo na huku ametuletea tena Mungu mgeni. Umeona? Wakawa wanampinga hivyo hivyo, wengine anahubiri, wengine wanapokea, wengine wanapinga. Siku sio nyingi mtoto wa chifu akafanyaje? Akafa. Akafa. Alikuwa ni mtoto mke wa chifu akafa. Alivyokufa chifu akafikishiwa habari kwamba atakuwa ni kijana mmoja hivi yupo huko ameleta Mungu mgeni. Huyo kijana ndo kasababisha miungu wamechukia, wameua mke wako kwa sababu wewe hujamfukuza. Yuko wapi? Mbona mkuniambia? Kamata, leta hapa haraka sana. Tunamuua hapa hapa. Leta habari za Mungu mgeni. Basi mpaka wanakuja kufikisha hizo harakati, yule maiti ashaoza, ashapotea. Zilipita siku nyingi, inaweza kuwa hata mwezi. Umeona? Anafikishwa mpaka mbele ya chifu. Umefanya mambo gani? Kwa nini umetuletea habari za Mungu wageni? Akasema kabla hamjanioji chochote, nipelekeni alikozikwa. Mimi nitamfufua. Usipomfufua, hey. Sisi tuhangaike kufufua maiti inuke, umdhalilishe mke wa chifu. Akasema nisipomfufua mnipige mawe, mchome moto mnavyoona nyinyi. Wakampeleka. Fufua, fukua, fukua maiti ya mwezi mzima. Fukua, fukua. Alikuwa anaitwa nani? Fulani. Akaita, wewe njoo nje. Akatoka yule mama.
Amina.
Kijiji cha pili chote waliokoka wote. Wote. Unajua chifu akishaokoka, kuokoka sasa inakuwa sasa yaani sio umesikia injili au hujasikia, bado unatafakari, hiyo haipo tena.
Ni lazima, ni sheria.
Chifu ashaokoka, wote ndio mshaokoka, hiyo imeisha.
Amina.
Amen.
Amina.
Isaac akaanza kutembea vijiji, akienda anakomba kijiji chote, anakomba kijiji chote. Sasa enzi hizo hakuna simu wala nini. Wale wazungu baada ya muda wanasema turudi tena tukaangalie lile kanisa tuliloliacha linaendeleaje, tuwapelekee nguo, msaada na nini. Walivyorudi wanakuta kijiji chote kilishaokoka, alafu watu sio wale tena, watu wanatenda miujiza, wanatenda ishara. Wazungu wale wakasema hapana, Isaac, miujiza ilipitwa na mitume, kujazwa Roho kulipitwa na mitume, sio saizi. Isaac akasema mliniambia chochote nifanye.
Mtakachokikuta.
Na hivi ndivyo wakaanza kumshawishi kwamba hapana, haya mambo ni ya kishetani. Isaac akasema bakini na mashetani yenu, hii ndio kweli sasa. Haleluya. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Hawa wameleta injili, wana imani kubwa kuliko Isaac, kwa sababu mpaka wamemfundisha. Isaac hajawahi hata kuhudhuria darasani kufundishwa neno. Sawa? Anatembea na miujiza na ishara kubwa kuliko hawa wengine. Wametofautiana nini?
Wametofautiana imani.
Kwamba nani ana imani kubwa?
Isaac.
No. Isaac hata miezi 6 hajafikisha darasani kujifunza neno.
Alipolipokea lile neno alichukua vile vile.
Na imani inakuja kwa kusikia.
Alimwamini yeye aliyetumwa na yeye.
Sikiza, imani inakuja kwa kusikia. Kwa aliyesikia kidogo ana imani?
Ndogo.
Yes, of course. Kwa usiseme Isaac alikuwa na imani kubwa kuliko wao. No.
Hiyo hiyo
Wao walikuwa na imani kubwa kuliko Isaac. Okay, ukiacha wale wazungu. Na wale waliofundishwa na wazungu pia walikuwa na imani kubwa kuliko Isaac.
kuliko
Lakini Isaac ndo aliyetembea na nguvu za Mungu nyingi kuliko hawa wengine. Ndio maana somo letu linasema imani ndogo inayofanya makubwa.
matendo.
Kwa sababu kuna imani kubwa ambayo haifanyi lolote.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yes. So inakuwaje sasa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Shetani sio mada kubwa kama watu wanavyomchukulia. Biblia haijawahi kumtangaza shetani kama mwenye nguvu. No. Na kama Biblia haijasema shetani ana nguvu, ujue hana. Haleluya.
Amina.
Unaposoma Biblia Inachoongea kuhusu shetani, ukikisikia huji kumwogopa shetani hata siku moja. Kwa mfano Biblia inasema mpingeni shetani naye atakimbia. Mfanye nini?
Mpingeni.
Naye atafanyaje? Atakimbia. Na kimbia haijasema atatembea, haijasema ataondoka, imesema atafanyaje?
Atakimbia.
Unajua kuna tofauti ya kuondoka. Umehudhuria kikao alafu kuna mtu ukampinga hoja yake. Alikimbia? Eh? Yaani unajua shetani jinsi gani ni mdhaifu. Eti yeye anafanyaje? Hivi kwa mtu anakuogopa mno eti. Ambaye ukimpinga. Mimi nimeona watu ukiwapinga wanazila. Ukiwapinga yani akichukia sana anaondoka. Ila yeye nini? Wamenipinga, wamenipinga. Hiyo tu, hiyo tu. Atakuwa mdhaifu sana huyu eti. Kwa sababu anaogopa nikiendelea kukaa hapa na nimepingwa, kitakachofuata. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa dada? Atakuwa hana nguvu huyu eti. Yaani umpinge tu aanze kukimbia. Atakuwa ana yaani huyu ni mdhaifu sana. Haleluya.
Amen.
Pingeni shetani naye atakimbia. Okay. Kwa hiyo nitaka ujue kwamba huyo anaitwa shetani ni mdhaifu sana. Sio hivyo ulivyofundishwa. Kwamba sasa liko zile ngome zile nzito za ajabu, zile ngome tutakuwa na siku 7 za kuzivunja zile ngome. We. Tulia, tulia. Poa, poa, cool down. Huyu bwana huyo na ngome zake ukimpinga, ai. Shetani sio hata wakutajwa kwa herufi kubwa. Sawa? Ni kiumbe dhaifu aliyewahi kutokea hapa ulimwenguni. Dhaifu sana. Ndio maana shetani hakwenda kwa Adamu au kwa Hawa kusema wewe toka bustanini. Angekula vibao. Alienda kwa akili. Sawa? Hakwenda kwa ubabe kwa sababu hana ubabe. Sasa kama shetani ni mdhaifu hivyo, nataka ujue kwamba hata watumishi wake ni wadhaifu tena kuliko hata yeye. Sawa? Watumishi wa shetani unawajua? Wachawi, magonjwa, kansa, asas, au ni watumishi wa nani? Nao pia, yani wao ndio hata huyo shetani ana afadhali. Sababu wao yule wanamsaluti kwamba mkuu. Sawa? Nao pia ni wadhaifu hata kuliko. Lakini inashangaza kwamba shetani mdhaifu namna hiyo anamuua mtoto wa Mungu. Yaani hayo ni maajabu. Biblia alisema kuna baa kubwa hilo liona chini ya jua. Ndio hilo. Haleluya.
Amina.
Unashangaa kwamba eti shetani mdhaifu namna hiyo anasababisha watu wasilale usiku. Eti kuna kitu hakiko sawa eti. Huyu ambaye akipingwa anakimbia. Wewe mwenyewe huwezi kufanya hivyo. Hujafikia udhaifu huo. Lakini huyu na udhaifu wake anaweza kukusumbua wala ananyonga. Kienda pale makaburini kaangalie umri wa watu. Mtu yote aliyekufa chini ya miaka 70 kuna uwezekano amekufa, ameuawa kabla ya mapenzi ya Mungu. Sio wote ila wengi. Chini ya miaka mingapi?
70.
70. Kuna uwezekano amekufa chini, sio kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kuna uwezekano kalogwa. Sawa, maana kauawa na shetani. Kafa kwa kansa, huyo ni shetani. Kansa ya damu ni shetani. Corona ni shetani. Na udhaifu wake huo kakusanya. Hii kipindi cha corona alifagia fagia wazee wazee wale. Alifagia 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 mabosi bosi. Ay. Anyway, let's go. Tuendelee. Kwa hiyo sasa unawaza kwamba kiumbe dhaifu namna hii anawezaje kufanya mambo makufuru namna hiyo? I say, hey, ndio muda tumefika nao. Amen.
Kiumbe dhaifu namna hii anawezaje kusumbua kiasi hicho? Haleluya. Kwa shetani naweza nikamfananisha na kiti hiki hapa. Nakiona hiki kiti hapa. Hiki kiti hiki. Tufanye hivi. Huyo mtoto akija tukifunga kamba hiki kiti, sawa? Huyo mtoto mdogo namna hiyo miaka 4 sijui anaweza akakivuta kikaenda huko na kisimbishie kikaenda. Lakini ikiwa tena huku tutafunga kamba zingine, sawa? Alafu watu wazito wazito kama nyie mkaanza kuvuta, sawa? Hiki kiti hakitaenda kule, kitaenda wapi? Si umenielewa? Hiyo ndio inaitwa imani ndogo inayofanya makubwa. Haleluya. Yule mtoto ana nguvu ndogo, zinaweza zikafanya makubwa kama hazitakutana na upinzani. Sawa? Ila huyu mwenye manguvu makubwa tunaweza kukuweka wewe hapa uvute kiti, lakini kama kutakuwa na wengine huku wanaovuta na manguvu yako makubwa yanaweza yakasababisha ushindwe. Haleluya.
Amen.
Ndugu zangu, kuna kitu kinaitwa kuamini na kuna kitu kinaitwa mashaka au kutokuamini. Haleluya.
Amina.
Umenisikia vizuri?
Eh.
Ngoja nikusomee hii hapa utaelewa vizuri. Marko sura ya 9 mstari wa 23. Marko sura ya 9 mstari wa 23. Usikilize vizuri kwa makini sana. 9:23 Marko. Sikiliza kwa makini. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Aha. Umeona vitu viwili alivyoongea? Anasemaje? Naamini, huyu baba anasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Si umenielewa? Anamwambia huyu baba, nina vitu hivi vyote ninavyo. Ninaamini lakini pia siamini. Ila wewe Yesu usinisaidie huku. Huku hata kakiwa kadogo tu kanatosha. Nisaidie huku kutokuamini kwangu. Si umeelewa? Haleluya. Naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naamini, nisaidie mashaka yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa na maana kwamba kila mmoja hapa ana imani na ana mashaka. Sawa? Una imani alafu pia una mashaka, vyote unavyo. Sasa kaimani kadogo tu kama hakatakutana na mashaka yoyote au katakutana na mashaka madogo zaidi, kanaweza kakafanya makubwa sana. Sawa? Liimani likubwa ambalo na huku kuna mimashaka mikubwa litafeli. Naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya. Anyway, ndugu zangu, kwa hiyo kuna kuamini alafu wakati huo kuna kutokuamini. Unavyo vyote viwili umevikalia. Kinachosababisha kale kaimani kako kadogo kasilete matokeo ni yale mashaka, ni kule kutokuamini ambako bado unako. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa sio tu ujue jinsi ya kuongeza imani, lakini pia unatakiwa ujue jinsi ya kukata mifereji hii mingine. Wewe tuko pamoja? Unataka ujue nini na nini? Haleluya. Sio tu ujue jinsi ya kuongeza imani, lakini pia ujue jinsi ya kupunguza mashaka. Haleluya. Vyote viwili vinahusika, kwa sababu usipoangalia upande wa pili, upande wa kwanza Hautafanikisha. Naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Haleluya.
Amina.
So kutokuamini sasa kunatokana na mambo mengine mengi tu, lakini tutaangalia hata machache kwa ajili ya muda. Kutokuamini kuna kama ilivyo imani inavyotokana na kusikia neno la Kristo, kutokuamini kunatokana na kusikia mengine ambayo sio neno la nani? La Kristo. Umeelewa? Ehe. Kuamini kunatokana na kusikia neno la Kristo. Kutokuamini kunatokana na kusikia neno lingine ambalo sio la Kristo. Kwa hiyo lile neno la Kristo likikutana na huku, kama huyu atakuwa na nguvu zaidi, atamvuta huyu neno la Kristo akashindwa kuleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haya, nije kwa Isaac. Wale waliofundishwa na wale wa Methodist wameokoka vizuri, waliokaa miezi 6 pale kufundishwa na wale wa Methodist pale kijijini, hawakuweza kufanya miujiza mikubwa kama Isaac. Kwa sababu wale wazungu waliwafundisha imani na waliwafundisha kutokuamini, vyote viwili. Si umenielewa? Waliwaambukiza matatizo haya? Sio matatizo of course. Waliwapa imani, lakini pia wakawapa fundisho bovu linalosema hakuna miujiza siku za leo. Vyote waliwafundisha. Yesu anaokoa, wakawaambia wakaokoka. Lakini pia wakasema Yesu haponyi siku hizi. Isaac hakuhudhuria darasani. Kwa Yesu haponyi, yeye hakusikia. Si umenielewa? Kwa Isaac aliposoma tu upande huu mmoja kwamba wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya, hakuwa na lingine linalosema lakini sio kwa kizazi hiki. Umenielewa? Sasa hili moja alilolisikia kwamba wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya likawa lina nguvu kwa sababu halina wa kushindana nalo huku upande mwingine. Si umenielewa vizuri? Hiyo lugha ni ngumu. Haleluya. Kwa hiyo hawa wazungu kwa mfano ndio kabisa hawakuweza kufanya muujiza wowote, kwa sababu mashaka yao ni mengi sana kuliko imani yao. Haleluya.
Amina.
Mimi na rafiki zangu madaktari, yaani somo la uponyaji hawaelewagi kabisa, yaani hata watumishi kabisa. Unaanza kuombea ombea, waambie tu watu walale kwenye chandarua basi. Sasa tutakuwa tunatembea na vyandarua. Siku nyingine huko nje unataka upunge hata upepo. Sasa jamani, utatoka kupunga upepo na lichandarua eti? Siku nyingine umeenda msibani, mtaweka vyandarua vingapi mle ndani? Haleluya. Kwa nini madaktari wanapata changamoto kwenye kuishi kwa imani? Ni hivi, wao wamefundisha ukimwi unaua, ikifikia stage fulani unaua. Kansa ikishafikia stage fulani inaua. Sijui nini inaua. Malaria inaharibu ini alafu inaua. Sijui nini hivyo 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 hivyo. Maisha yake yote anasoma hivyo. Baadaye anakuja anakutana na kamstari kamoja kanasema kwa kupigwa kwa Yesu uliponywa. Sasa kale kamstari kana kazi kubwa kwa sababu upande ule mwingine umeimarishwa sana. Haleluya. Kanapata changamoto. Upande huu mwingine umeshakuwa imara, miaka mingi umejiimarisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na wewe pia unapata changamoto kwa sababu wakati unakuja kusikia neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwa Yesu tuliponywa, ulikuwa ushasikia vitu vingine vibaya vingi sana. Ushasikia mchungaji fulani anaumwa, ile tu ilikuja kuunga mkono upande huu. Kitendo cha kwamba mchungaji wenu anaumwa na mkaenda kumuona mkampa pole, ile tu ilipingana na Mathayo 8:17. Hata kama hukujua ilichokifanya. Si umenielewa? Wewe unaelewa? Ile tu ilipingana na nini? Na neno la Mungu.
Kwa hiyo unapokuja kusikia mtumishi anasema kwa kupigwa kwa Yesu ulipona, kingine kanasema mbona mtumishi mwenyewe hakupona? Yaani umenielewa? Kwa hiyo hii sasa inakosa. Sasa akija hapa moja kwa moja Muislamu si nini huko ambaye hajawahi kuhudhuria kanisani, yeye hajui kwamba wachungaji nao wanaumwaga, yeye hafanyaje? Ajui. Kwa atakaposikia tu Yesu anaponya, amina, anakuja moja kwa moja, yeye hilo ndilo alilolisikia. Wewe una lakini, ni sawa lakini, ni sawa lakini, umeelewa vizuri? Unanisikia mama? Kwa hiyo hautakiwi uwaze tu jinsi ya kuongeza imani, unatakiwa uziwaze na hizi lakini zako hizi unazishughulikiaje ili zisiendelee kukusumbua. Haleluya. Kama imani inavyokuja kwa kusikia, vile vile kutokuamini kunakuja kwa kufanyaje?
Kusikia.
Of course sio njia peke yake, lakini ni njia kuu. Kusikia. Usipoweka nidhamu kwenye kusikia, utashindwa kuoperate, kutembea kwa imani. Mhubiri mmoja miaka ya nyuma alikuwa anaitwa John G. Lake. John G. Lake ana historia ya kupewa cheti cha daktari. Sio kwa sababu alisomea udaktari, ila kwa sababu alitembea kwenye uponyaji. Serikali ikaamua kumpa nini?
Cheti cha udaktari.
Cheti kwamba wewe umeshindikana. Yaani serikali ambayo inasema nani hatuna dini, watu wetu wana dini. Walibidi wamkubali John G. Lake kwamba sasa huyu ameshindikana. John G. Lake alikuwa kipindi cha uhai wake hospitali zilibadilishwa ikawa ni vituo vya maombezi. Unafanya mchezo ni? Watu walikuwa hawaendi kuchomwa sindano. No. Wanaenda wanalazwa, lakini sio kulazwa kunyweshwa maji siku nini. Mnalazwa, dozi yenu ni neno. Mnafundishwa usiku mnaombewa, asubuhi mnafundishwa mnaombewa, mnafundishwa mnaombewa, mnatoka, wanakuja wengine. Hospitali baadaye zikawa nyeupe. Naanza kuangalia tufugie kuku au tufanyie nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo alivyoishi John G. Lake. Lakini John G. Lake kuna historia moja inasema. Kisa kimoja alikuwa anatembea na ndugu yake tu, wapo kwenye gari. Kwa muda kama wa dakika 10 walijikuta wanaongea maongezi tu ya kawaida, si siasa, si nini, maongezi ya kawaida. John G. Lake ilipofika dakika 10 akashtuka sasa, dakika 10 zimepita hatujamuongelea Yesu. Funga mjadala. Haiwezi kapita dakika 10 hatujamuongelea nani? Yesu. Tuongea vitu gani sasa mpaka dakika 10 zimeisha hatujamuongelea Yesu? Wewe unafikisha dakika ngapi bila kumuongelea Yesu? Kama sio hata siku 3 zinakatisha. Kumuongelea Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hayo mengine unayoyaongelea ujue yanaongeza nguvu upande huu. Sawa? Yanaongeza nguvu, yanaongeza nguvu, yanaongeza. Unaangalia movie ina masaa 3. Haha. Yesu hayupo kabisa. Yote matatu. Umeongeza nguvu upande huu. Movie lenyewe la kichawi, majoka yanatembea juu, yanaruka hivi angani. Oh. Kutoka hapo unatetemeka hivi. Alafu nasema kwa kupigwa kwa Yesu ulipona. Uponi. Uponi. Hata kama unaijua, uponi. Kwa nini? Umeongeza nguvu upande huu. Kwa hiyo unakokotwa kwenda. Haleluya. Katika watu wote napenda kumsimulia nani? Smith. Smith Wigglesworth. Bwana yule bwana alikuwa na maajabu bwana. Alikuwa na maajabu sana. Kali kuliko zote ni pale alipopewa kitoto kichanga cha miezi 2 akiombee, wamefikisha kwa wazazi hivi. Sasa mnaniruhusu nifanye anachoniongoza Mungu nifanye? Ndio. Mpo tayari? Ndio. Chukua kitoto akakibamiza ukutani. Kabla wakati wanazidi kushangaa, akakifuata pale kilipodondokea. Akapiga kama mpira, kikaenda kikajibamiza ukuta wa kule. Smith hakuaga na yani alikuwaga hanaga wasiwasi yote, akaendelea kuombea wagonjwa wengine. Kile kitoto hakili akifanyeje?
Watu wakasema kishakufa, kishakufa. Hakuwa na mshipa wa aibu wala wa kushtuka wala nini. Anaendelea na mambo mengine. Kwenda ukichukua kitoto kimepona complete. Pona kabisa. Haleluya.
Amen.
Hayo ni maajabu eti.
Leo mbona
Sasa Smith kichwani mwake, historia yake inaonyesha hakujua kusoma. Alifundishwa na mke wake kusoma akiwa mtu mzima. Alipojifunza kusoma, alifundishwa pia na mke wake, alishuhudiwa na mke wake Injili. Mke wa Smith amekufa akiwa mdogo sana, akiwa na miaka 30 hivi. Hata 32, 31 hivi amekufa mke wa Smith. Kwa amemwacha akiwa bado. Kwa Smith kwa ajili sijui na kufiwa sijui na nini, hakutaka kusikia habari nyingine yoyote ile. Maishani mwake alijitolea kusoma kitabu hichi kimoja tu kinaitwa Neno la Mungu. Basi hakujua si malaria si inafanyaje, sijui ukiona kichwa kinauma unajua hayo ni malaria ndio yameanza, ukiona moyo unadunda kwa kasi unajua una pressure. Ajui hizo. Hizo zote unapozijua zinaongeza nguvu upande huu, hujui tu. Haleluya. Yeye hizo zote hakujua. Sijui ukiona kitoto kichanga kinafanya hivi, maana yake kikijibamiza, alafu kikiangukia utosi wa kichwa kitakufa, au kikiangukia mgongo kinaweza kupona. Yeye hizo ajui. Haleluya. Kwa hiyo Smith upande huu mwingine hakuwa na chochote cha kumzuia. Of course hawezi kukosa kabisa, lakini vilikuwa vichache sana. Ukianza kufuatilia mahubiri yake, alikuwa sio kwamba mtu anayejua neno vile deep. Amna, ni Yesu anaponya, Yesu anafungua. Ukija hapa Yesu atakuponya. Ni simple. Yaani anaonyesha kabisa sio mtu yule ambaye anajua vitu deep. Unajua kuna wahubiri wanahubiri bwana. Kwa unasema ehe. Hakuwa hivyo. Ni Yesu anaponya, Yesu ukija hapa atakufungua. Siku moja nilikuwa kwenye meli nikaombea mgonjwa akapona. Hivyo tu. Simple, simple. Njoo kwenye maajabu. Haleluya. Ikiwa inaonyesha kwamba kama Smith alikuwa hajui sana, basi hata alikuwa na kaimani kadogo sana. Lakini tofauti ya Smith na watu wengine kama sisi hapa tuliopo, upande huu mwingine una vitu gani? Movie za Kanumba zote unazijua. Huba wewe, Uhuru wewe. Unadhani unabaki vile vile? Kwenye Huba pale inaenda masaa mangapi? Ametajwa Yesu.
Kuna vipindi vinafuatana maigizo manne kuanzia saa 1 mpaka saa 4.
Manne. Eh bwana.
Yaani ni ikitoka ikitoka na watu mpaka wamalize ndio wafanye ibada.
Alafu waseme
Alafu ibada 15 nyingi mno.
Eh bwana. Au sasa tutatoboa kwa imani. Ipi? Hii mlioiwekea vikwazo? Haiwezi. Haiwezi. Kwa nini ukitoka kwenye maombi ya kufunga unamwona Mungu? Umekata kidogo, angalau umepunguza hata kama sio vingi sana. Kale ka imani kako angalau sasa kanapumua kwamba angalau afadhali. Mchana wa leo huyu mama afadhali. Nimetoka hivi juzi, nimetoka kuhubiri pale. Tena nimetoka kufundisha masomo ya imani hivi. Na pita narudi hivi nyumbani, nikamsikia mwanasiasa kaingia hapa juzi kati. Anaongea, nikasema ngoja nikamsikilize. Nikaingia, ilikuwa bar fulani hivi, nikakaa na mimi niagize soda nimsikilize. Akaulizwa kwamba unaonaje tangia umeondoka sasa umerudi Tanzania, unaionaje maisha ya Watanzania? Akasema, I say, maisha ni magumu sana. Aliposema tu hivyo, nikabeba vitu vyangu nikaondoka. Kwa sababu nikasema, yaani hapo nimempa dakika hii ashaniingizia huku. Sawa? Ashaongeza nguvu huku kwamba maisha ni nini? Wakati mimi nasema Bwana amenibariki kwa baraka zote. Hasa nikimsikiza nusu saa, niambie. Ataweka huku, ataweka, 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 ataweka. Alafu kija ukiambiwa jamani Yesu alichukua umaskini wetu, nasema mtumishi hajui kwamba serikali inatunyanyasa. Tusingekuwa hivi sisi wa Tanzania.
Haleluya. Kama Mungu amekutuma siasa, nenda tu. Usihofu. Atajua jinsi atakavyokulinda. Yesu ndo kakutuma. Lakini kama hujatumwa, zitakupotezea imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani yako ndogo inaweza ikafanya maajabu makubwa kama utaiondolea vikwazo. Ni hivi, kaa kanisani miaka 30, ukweli ni kwamba imani yako inaongezeka. Lakini hiyo hiyo iliyoongezeka inaweza isije ikafua dafu chochote kile, hata kichwa ukashindwa. Jojo anasema tangia umeitwa Mkristo hata mgonjwa wa kichwa hujai kuombea. Sio kwamba hujui kwamba wagonjwa wanapona, unajua. Vikwazo umeweka vingi sana. Imani yako umewekea vikwazo na vikwazo na vikwazo. Unaruhusuje dakika 10 zikapita hujamjadili Yesu? Unamsikilizaje mtu anaongea masaa mawili hamtaji Yesu kwamba anaponya? Una entertain. Unaona sawa tu. Unafikishaje masaa mawili hujasema Yesu nakupenda? Alafu unategemea imani yako itafanya kazi. Haiwezi. Haleluya. Sina nielewa vizuri. Tunaangalia jinsi ya imani ifanye kazi. Hivi ndio vikwazo vyenyewe. Mnaangalia movie za kichawi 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 kichawi. Ukitoka hapo hutaweza kutoa pepo. Litakushinda. Kwa sababu umeongeza kutokuamini. Yule bwana anasema naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Sasa ule kwenye kutokuamini kumesha kuongeza kumesha. Then tukiwaambia bwana mfungue huyu ana mizimu, sasa mizimu kama ile kwa nani? Ai cha cha cha. Anyway, jina la Yesu lina nguvu, twende. Hivyo uwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Petro alizama. Kwa nini? Kwa sababu Petro anaufahamu upepo unafanya kazi gani baharini. Angekuwa haelewi chochote kuhusu upepo, ungepuliza. Ningekuwa mimi ambaye sijui upepo kwamba upepo ukipuliza ndio watu watazama, mimi ningeendelea tu kutembea. Sio kwamba upepo hauzamishi, ila sina upande huu. Yeye Petro ni fundi wa baharini siku nyingi. Anaelewa upepo ukifikia kwenye hali gani, mambo gani yanaweza kutokea, anajua. Sasa ule ujuzi ndio kikwazo cha kile kauli ya Yesu njoo. Huku ana imani ya kutembea juu ya maji, huku ana kikwazo. Sasa wewe unaongeza upande upi? Tukiangalia siku ya jana, umeongezea huku au huku? Jana ilivyoendaenda. Huku umeongeza ngapi na huku umeongeza ngapi? Umeongeza mashetani 200 la Mungu mawili. Tunaendelea kushangaa tu kwamba kwani kila siku tunajifunza imani lakini hatumuoni Mungu? Alafu atakuja mtu atajifunza siku hiyo moja tu, moja ataanza maajabu. Moja tu. Katika watu ambao ni kazi kuwafundisha imani, sasa nikwambie. Ukiacha madaktari, kundi la pili ni wachungaji. Watumishi hawa nini? Yani hao ndio kazi kubwa. Kazi kweli kweli. Kwa nini unajua ni kazi? Namba moja, huwa wanajiona tayari wanajua. Sasa hicho sio kikwazo sana. Kikwazo ni zile shuhuda alizonazo ambazo aliwahi kuombea watu hawakupona. Hata ukijidai hauna, unazo. Unajua kuna watu wengine wanajidai wenyewe eti hawana. Siku moja nilikutana na mtu mmoja kule mlimani. Tumelala pale chini, nikamsikia anaomba. We Yesu, naomba nikishuka huku mlimani nisishuke na haya magonjwa. Anaomba. Sasa mimi nikajua kwamba maombi kama hayo Yesu hayajibu. Ni ya kipumbavu. Ngoja huyu mtu nifanyeje, nimsaidie. Kwa tulipomaliza maombi nikamfuata baadaye chemba, nikamwambia mtumishi, samahani kidogo lakini kuna kitu nataka tuongee. Sema nini? Nikasema we Nikasema nimesikia wakati unaomba unamwomba Mungu akuponye tumbo linakusumbua. Sasa mimi naweza kukusaidia hilo eneo. Kwanza alinishukuru, asante sana kwa upendo. Kuna watu wana upendo hivyo. Asante sana. Nikasema lakini mimi naweza kukusaidia hilo eneo, mimi Mungu amenisaidia, najua mambo ya uponyaji na deliverance na imani, najua hayo mambo kwa kiasi fulani, sio sana, lakini naweza kukusaidia. Basi akasema kama unaweza kunisaidia basi nisaidie. Tukaenda kamwombea, akafunguliwa pale pale. Pale pale akafunguliwa. Akasema hapo hapo akampigia mke wake. Aisee, nimekutana na mtu wa ajabu huku. Yani ameniombea hapa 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 hapa. Mke wake akasema umlete nyumbani, umlete, umlete. Basi tukamaliza hayo. Tumemaliza basi tukawa karibu sasa. Akasahau. Sikiliza sasa. Akajisahau. Akasema mimi ni mtu hatari sana. Sababu nikaa namfundisha nini? Na kitu kana namwambia kwamba saizi natakiwa sasa uanze kujifunza masuala ya imani na uponyaji. Unajua kwa nini unaweza kuombea mgonjwa akapo asipone? Akasema we, mimi hivi unanifahamu mimi? Mimi naweza nikaombea mgonjwa asipone? Mimi ni mtu hatari. Mimi nikiingia hospitali wote wanatoka wote. Uliza pale Buguruni pale nimeingia hospitali. Sasa, naanza kumshangaa hivi anaelewa anaongea na nani? Sasa watu wana kiburi jamani. Hapa hapa, yani leo leo yani hata siku haijaisha. Ashasahau anaongea na mtu ambaye amemkuta analia. Yesu wewe nisaidie tumbo. Hapo nataka nimfundishe. Aligoma. Mimi? Kwa sababu mimi nitaka tuanzie hapo kwamba kwa nini unajua unaweza kumwombea mtu asipone? Ndio nianze kumfundishia hapo imani kwamba imani inafanya kazi hivi, kuna imani, kuna kutokuamini. Yaani nimfundishe vile vitu ili aweze kusaidia na yeye lile tumbo lisimrudie tena, nimsaidie. We, mimi? Ha ha ha. Mimi ni mtu hatari. Nione hivi hivi. Unajua mimi nimekuja unyenyekevu tu, yani mimi naongea na nyie unyenyekevu tu, yani najinyenyekeza, lakini mimi ni mtu mkubwa sana. Mimi na huyu Mwingila. Mimi na Mwingila ndio tumekuwa pamoja. He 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 he. Akaanza kunitolea vitambulisho vyake. Unaona? Hii hapa. Hii huduma hii ya kwangu. Sasa wakati Mwingila sio anafanyaje na mimi tulikuwa naye. Akaanza kunipa stories za Mwingila. Sasa. Umeona? Basi akaniwekea kikwazo simfundishi. Ene tuache hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale ulioyasikia yanayopingana na imani, yanayopingana na neno, ndio yanakusababisha Mathayo 8:17 isifanye kazi kwako. Sawa? Hayo. Sasa unatakiwa uanze kufikiria jinsi gani utayapunguza nguvu.
Amina.
Usiwe na mkakati tu wa kuongeza imani. Saizi uwe na mkakati wa kupunguza kutokuamini. Kama una marafiki ambao mkikaa nao hamuongelee habari za Yesu nusu saa, wapungue. Punguza. Haleluya. Huwa naambia kwamba mambo ya TV na redio unakuwa jalala. Wale hawajalenga kukuongeza wewe imani. Sawa? Wamelenga kukupunguza kwa taarifa yako. Umewahi kumsikia mtu kwenye TV anasema Bwana Yesu asifiwe? Ila wanasema nini ile nyingine? Si wanaisema wazi wazi. Kipindi sio cha ni cha serikali, unatoeje salamu ya dini yako? Endelea kujidai uelewe. Imani yako inazidi kufanya nini? Kupunguzwa. Haleluya. Nimalizie kwa kuweka hatari nyingine. Aisee. Wow, hatari nyingine ambayo inakabili imani ndogo hii isitoe matokeo makubwa. Hatari nyingine. Kwa tuko pale pale tunaongelea kusikia, lakini hii sasa inakuwa ni kusikia kutoka madhabahuni, kutoka kwa watumishi wa Mungu. Haleluya.
Kusikia kutoka kwa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi naamini kuna watumishi wa Mungu ambao sio watumishi, yani wanajidai ni watumishi wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema malaika wa giza hujigeuza kuwa kama malaika wa nuru. Sio ajabu hata watumishi wake. Eh? Ndio? Shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Sio ajabu hata watumishi wake. Kwa sio ajabu hata watumishi wa shetani pia wakajigeuza wafanane na watumishi wa Mungu. Amen. Na dalili yao itakuwa hii, watakachokihubiri hakitakuongezea imani. Ila kwa sababu wewe huelewi, utafurahia tu. Ila hawatakuonesha kumwamini Mungu. No. Kwa sababu huelewi utafurahia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakija pale ni kwanza kutaja tu mashuhuda ya kuzimu na uchawi sijui na nini. Nikamkuta shetani ana mapembe 7, akapiga mkono watu 75 wakafa. Unatoka pale shetani unamuogopa hivi. Nasema mtumishi anahubiri yule. Anahubiri nini? Anaongeza nguvu upande huu. Kutoka hapo tukasema kakemee mapepo, unasema wapi? Haleluya. Kwa hiyo kuna watu kama hao ambao wanaongeza nguvu upande wa kutokuamini, hawaongezi nguvu upande wa imani. Lakini utawakuta wamevaa kola, wamevaa suti kama mimi, wameshika mic, wanasema Bwana Yesu asifiwe. Ila utakapoendelea kuwasikiliza, imani yako juu ya Yesu itapungua. Na wewe kwa sababu hujui utashangilia. Unajua watu wajinga ni wengi kuliko waelevu. Haleluya. Wapo watu kama hao. Kama hujawahi kuwaona, nimekupa dalili yao. Wao shetani sana ndio anayeongelewa. Uchawi sana. Yesu kidogo. Ni uchawi, mashetani, jinsi ya kuroga, tulikuwa tunalogaje, hivyo hivyo tu. Uchawi, uchawi, mashetani, uchawi, mashetani, uchawi, mashetani. Kwa ukiongea na wale washirika wanamfahamu shetani kuliko Mungu. Alafu mtu mmoja aliniambia kwamba unajua hata washirika nao wanatuchanganya, nao wanapenda kumfahamu shetani kuliko Yesu. Anasema wewe tusoka hapa, asema nimepata maono ya mbinguni, rushia kwenye mtandao. Sawa, alafu tena sema nimepata maono ya kuzimu, rushia kwenye mtandao, uone ipi itaangaliwa. Wanapenda nao kumfahamu shetani sasa kuliko Mungu. Haleluya. Changamoto hii. So kuna watu kama hao, hawa ni maajenti wa kuzimu kabisa. Wamelipindisha neno la Mungu. Wanakupandikizia kumwogopa shetani bila wewe kujua. Yaani wanatumia trick kubwa sana ambayo inabidi uwe na macho ya kiroho au uwe unafahamu neno la Mungu. Sana sana neno la Mungu ndio litakalo kuokoa. Baadaye utakuja kushtuka kwamba hivi kabla sijaingia ibadani na baada ya kutoka ibadani, nani nimekuwa karibu naye zaidi? Ni shetani au Yesu? Mawazo yangu yamemkaribia nani? Kiona yamemkaribia shetani, hilo kanisa usiende tena. Yaani unajikuta dakika mbili huko unamwaza shetani, dakika mbili unamwaza shetani, dakika mbili hii sio. Dakika mbili unawaza mizimu, dakika mbili unawaza mizimu, dakika mbili mizimu. Why? Kuna shida hapa. Imani yako haitaweza kufanya kazi. Haleluya. Wow. Alafu wa pili ni watumishi ambao hawajui walitendalo. Wana nia njema lakini hawajui wafanyaje walitendalo. Kwa sababu nao wanafundishwa walichofundishwa bila kukichambua kwamba sio sahihi. Nimekuwekea mfano Isaac. Wale wazungu hawajui walitendalo. Sawa? Sio maajenti wa kuzimu. Ila hawajui walitendalo. Kwa sababu wanafundisha walichopokea, sio neno la Mungu lilichokisema.
Nikianza kufundisha kuchallenge, kwa mfano fundisho la utakaso, wengi hawataki kusikia neno la Mungu. Ukiwaambia mnatumia mstari gani maombi yenu ya utakaso kwenye Agano Jipya, hawana. Basi njoni tukae sasa tujadili, niwaoneshe kwamba ikoje kwenye Agano Jipya. Hawataki. Umeelewa? Au tunaita hawajui wafanyalo nini walitendalo, kwa sababu anataka akalili vile vile alivyofundishwa na askofu wake. Sawa? Asijue kwamba askofu wake naye alifundisha bila kujua. Unajua mambo ya utakaso na mimi mwenyewe nilikuwa nafundisha. Sasa na mimi kuna watu niliwakosea, alafu hapa kanisani saizi hawapo, huko watakuwa wamelishika, wanasema tulifundishwa na mtumishi wetu. Kumbe mimi nisha change. Nimebadilisha gia angani. Wenyewe wamebaki kule kule. Bora wangekuja hata huku niwaambie kwamba sasa mimi nimepona na nyie mpone sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Fundisho kama hilo kwa mfano linazuia uponyaji. Hilo tu ni kinga, yani kwa sababu linakuonyesha kwamba Mungu anakujibu kulingana na matendo yako. Sawa? Wakati Biblia inasema Mungu anakujibu kulingana na nini? Imani yako. Yaani tofauti. Basi ndio maana wanaokokaga mara nyingi ni wale wanaoponaga ni wale ambao bado. Kwa nini? Kwa sababu wao hawaamini kwamba Mungu akiangalia matendo yao atawaponya. Sawa? Wanaamini Mungu atatumia tu neema yake. Ila huyu wa siku nyingi anaamini Mungu ataangalia natoa fungu la 10, ataangalia najitakasa, ataangalia nimeacha wadada. Umeona? Kwa hiyo anakuja mbele za Mungu akitegemea Mungu ataitikia matendo yake. Ameshafeli. Huyu mwingine anasema Mungu akisema angalia wadada nitafeli. Akisema angalia tabia, nishafeli. Itabidi Mungu aingie yeye mwenyewe tu kama alivyo na rehema zake. Huyu anapita. Si umenielewa? Haleluya. Na ndio maana hawa walokole wa siku nyingi ni kazi. Kwa sababu moja kati ya vikwazo vinavyowazuia hawa ni fundisho la utakaso. Wanafikiri kwamba unatakaswa kwa kuomba sana utakaso. Yesu nitakase, Yesu nitakase, Yesu nitakase. Anahisi zikiwa kama 300 hivi utakuwa umetakaswa. Kakiwa kamoja tu bado. Wewe Yesu ana matatizo ya masikio mpaka zifike 300. Yaani zote 300 asikii. Alafu ana roho ngumu kiasi hicho, yani hajakusamea mpaka umeongea mara 300 tu. Mbona ana roho mbaya hivyo? Ndo angekufa msalabani kama ana roho mbaya hivyo. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna watu ambao sasa kwa kutokujua wameongeza nguvu upande huu. Na mimi niliwahi kuwa miongoni mwao. Na nahisi huenda kuna mengine bado sijashtuka, na yenyewe nikishtuka nayo nitawaambia. Hamna shida. Mimi siogopi kufeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kutokujua wametoa mafundisho ambayo yamewapunguzia watu kumwamini Mungu. Nimetoa mfano fundisho la utakaso. Ukiwa ni mtu ambaye unaamini hilo fundisho, kupokea vitu kwa Mungu kwako itakuwa ni kazi, kwa sababu hilo fundisho linachodai ni kwamba Mungu anajibu kutokana na matendo yako. Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema Mungu anajibu kutokana na imani yako. Umeelewa? Yes. Kwa hiyo kwa sababu mmeshapishana na fundisho la Biblia, basi huwezi kupata matokeo ya nini? Ya Biblia. Sina nielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana angalia hata hizi huduma za uhamisho hizi. Angalia hizi TV za nani wanaofanya miujiza. Wengi wanaopona pale ni watoto wa mama mdogo, nini, wale ambao hawaelewi chochote, kwa sababu wale wanakuja mbele za Mungu kwamba Mungu, ukiangalia matendo yangu sitoboi. Ndio kwanza nimekuja na Bible yangu kabisa uelewe kwamba mimi bado. Yaani mimi bado. Sasa wewe unakuja kusema Yesu, katika watu 10 unaotakiwa uwaponye ndio mimi. Kwa nini? Anatoa fungu la 10. Najitakasa sana, naomba sana, nafunga sana. No, Mungu haangalii wewe, anamwangalia Yesu.
Amina.
Umeelewa? Mungu anapokuambia anakupenda wewe Tumaini, akuangalie hiyo sura yako, anamwangalia Yesu uliyemkubali. Umeelewa? Anamwangalia nani? Uliyemkubali. Ndio maana ukimkataa Yesu huwezi kwenda mbinguni, kwa sababu Mungu hana muda wa kumwangalia mtu yeyote yule. Anamwangalia mwanaye aliyemkubali yeye kwamba huyu ndio super.
Haleluya. Oh, yeah. So kuna watu kama hao ambao wakija pia madhabahuni wanaongeza nguvu upande wa kutokuamini kwa njia ya mafundisho yao. Hawaamini uponyaji kwamba upo siku za mwisho. Hawaamini kwamba Mungu anatenda miujiza siku za leo. Kwa mafundisho hayo tu wanazuia watu kupokea kutoka kwa Mungu. Kwa mafundisho hayo tu wanaongeza watu kutokuamini. Haleluya. Huyu bwana alimwambia Bwana, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Na wewe unatakiwa ujue jinsi ya kufanyia kazi upande huu wa pili ambao unaitwa kutokuamini kwangu. Ni mangapi ambayo unayasikiliza, unayaona ambayo yanaongelea kutokuamini kwako? Ni watu wanataka mtu avae vizuri, apendeze, ili akijiona aseme kweli mimi mkurugenzi. Kwa sababu vile utakavyoona manyanganyanga huenda yakakutumia message kwamba bwana. Kwa nini kilitokea kwa Petro alipouona nini? Upepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Alipoona upepo akaanza kuzama. Nikwambia siku zile, ukiona dalili kama moyo hauko sawa, usiingie Google kuanza kugoogle matatizo ya moyo. Unaongeza nguvu upande huu. Unaongeza, unaongeza, unaongeza. Matatizo ya moyo yanaanza hivi, yanaanza hivi, yanaanza, yakifikia hatua hii unaweza ukafa. Yakifikia hatua hii ndio mwisho sasa. Hizi ndio dalili za mwisho. Ukiangalia upo zile za katikati sasa. Hey, kwa Yesu kwa jina la Yesu. Neno lako linasema. We hamna lolote. Ushapinga we mwenyewe, ushajizuia. Unakuja na hofu kwa jina la Yesu, lakini neno la Mungu linasema kwa ushafeli. Sikia dalili ya moyo kuuma, quit. Vuta neno la kaa nalo pale. Anza kusikiliza, anza kusikiliza, anza kusikiliza. Wakati mwingine hata kabla hujaomba vinakimbia. Vikibaki unasema sasa, I say jina la Yesu lina nguvu sijai kuona. I say jina la Yesu ni hatari. Afu anza kusema wewe maumivu ya moyo, hebu toka. Yaani utafukuza kama vile unafukuza kimbwa. Kwa nini? Umeongeza nguvu upande huu, sio huku. Haleluya. So kuna imani ndogo inayofanya mambo makubwa. Alafu kuna imani kubwa inayofanya mambo madogo. Wewe unayo ipi? Unayo ndogo ambayo inafanya mambo makubwa, au unalo likubwa na mpaka leo halijakusaidia kitu kwa sababu umeliwekea vikwazo na vikwazo na vikwazo na vikwazo. Unajua wakati mwingine hata shetani haji kupinga maombi yako, sijui. Kwanza hamnaga kitu kama hicho. Unajua mambo haya. Kwenye Agano Jipya hamna kitu kinaitwa shetani kuzuia maombi. Nikwambie kweli. Anazuia saa ngapi? Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa, umesikia? Yesu yuko hapa? Hapa. Hivi shetani anakuja kuzuia saa ngapi? Ndio zile za kusema Baba katika jina la Yesu, kana kwamba yuko mbali. Wewe inamisha hivi kichwa. Sema Baba katika jina la Yesu. Yuko hapa. Na haya anakuja kuyazuia saa ngapi? Hivi kweli mtu akiwa karibu hivyo, kuna mtu anaweza akamzuia asikusikie? Hizo imani za wapi hizo? Hizo ni Agano la Kale, wakati Mungu alikuwa hakai ndani ya nini? Ya mtu. Ilibidi Danieli maombi paka yaende wale mabwana sijui wazuie. By the way, hata hivyo hawakumzuia maombi ya Danieli, walimzuia majibu, sio maombi. Majibu, maombi yalipenya tu. Huo uongo wa shetani. Ndio hayo wahubiri hao. Sawa? Wanakupandikizia vitu kama hivi kwamba sijajibiwa, itakuwa shetani kazuia maombi yangu. Yaani shetani mimi simpendi. Tulijifunza jana somo la kuzuia maombi. Kashayazuia. Hamna shetani anayeweza kuzuia maombi wewe. Wewe ndio umemsaidia, umeweka vikwazo kwenye imani yako.
Amina.
Na kimsingi shetani hawezi kuzuia kitu chochote kinachopitishwa kwa jina la Yesu. Hata kama kweli Mungu angekuwa mbali basi. Unanielewa?
Hamna kitu kama hicho. Haleluya.
Amen.
Na mimi nikukumbushe tena, hamna kitu kinaitwa wakati wa Bwana. Unajua mambo haya tunajifunza somo la imani yetu. Kwa tuna challenge vitu vingi vingi. Tuseme du. Hamna kitu kinaitwa nini? Soma Wagalatia 4:4. Da, nilikuwa nishamaliza lakini nimalizie hiyo wakati wa Bwana maana na yeye inachanganya. Wakati wa Bwana ukifika atanijibu kwa wakati wake. Atanijibu. Hakuna siku tu. Kuna siku Mungu ana wakati wake wa kumjibu kila mtu. Mungu ana wakati wake. Ni sawa ana wakati wake, lakini kivipi? Wagalatia 4 sura ya 4 mstari wa 4.
Nasema
Aha. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4. Aha.
Hata ilipowadia utimilifu wa wakati,
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae.
Mungu alimtuma mwanaye. Amezaliwa na mwanamke. Amezaliwa chini ya sheria.
Ya, inatosha. Hata ulipowadia utimilifu wa nini?
Wa wakati.
Umenielewa? Ulipowadia utimilifu wa wakati wa kutimia yale Mungu aliyokuwa anataka ayatende tangia enzi zile. Sawa? Tangia enzi za manabii Mungu alikuwa anaahidi tu, nitakuponya, nitakuondolea ugonjwa kati yako, nitakuokoa, nitakufanikisha. Hata ulipowadia sasa utimilifu wa nini? Wa wakati wa Mungu kufanya yale aliyokuwa anaahidi, akamtuma mwanae. Sawa? Kwani Yesu ameshakuja au bado? Kwa wakati tena unaendelea kusubiria? Hapana. Ukiona vikwazo sio wakati wa Bwana hujafika. Angalia, huenda upande huu wa kutokuamini umeweka wewe vikwazo. Mama, unanipata? Ukiona vikwazo, sio shetani kazuia maombi yako, hayo mafundisho ya uongo yaondoe. Wala sio wakati wa Bwana hujafika. Wakati wa Bwana ulishafika miaka 2000 sasa. Sawa? Angalia umeweka vikwazo kwenye imani yako ambavyo vinazuia imani yako isitoe matokeo. Sio kwamba bado wakati wa Bwana. No. Unaonaje unaenda kumwambia mtu Yesu anakupenda, okoka, ukifa utaenda jehanamu, sasa bado wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana ukifika, ataniokoa tu yeye mwenyewe. Namwambia wewe, una matatizo gani? Wakati wa Bwana. Saa ya wokovu ni sasa. Wakati wa Bwana tena upi? Na hilo neno halijaandikwa leo mwaka 2023. Liliandikwa enzi hizo miaka 2000 imepita huko. Ndio liliandikwa saa ya wokovu ni sasa. Kwa hiyo saa hizi tuko mbali sana na saa ya nini? Ya wokovu. Tushaipita, yani ushachelewa sana. Mama, unanipata? Umechelewa. Yani kama kuna kitu ulikuwa unahitaji Mungu akutendee, umefanyaje? Sio yeye kachelewa. Yeye alishatoa utimilifu wa wakati ulipofika, muda ulipofika tu papa akamtuma Yesu. Hapo hapo hakuchelewa. Sisi sasa tunaendelea kumngoja Bwana. Tunamngoja Bwana. Na wewe acha kumngoja Bwana, ondoa vikwazo kwenye imani yako. Uone kama imani yako haitafanya kazi. Acha kusikiliza mambo ya ovyo. Kata movie za ovyo. Sawa? Filamu hizo kata. Vipindi vya wambea mbea toa. Magrupu ya WhatsApp mengine yametumwa tu na kuzimu. Jitoe. Facebook. Facebook yani Facebook. Mimi sio mtumiaji sana wa mtandao. Angalau Facebook huwa naingia. Yaani nikiingia hii Facebook nikiscroll kama dakika 2 na jinsi nikatubu dhambi. Yaani nishaona uchafu mwingi. Sasa nashangaa mtu ana entertain huyo tu. Huyo. Masaa mawili yupo anachat. Ha. Alafu baadaye anafikia imani yake itafanya kazi. Ulioyapata mle unafikia anakuacha salama. Sisemi tusitumie mitandao. Itawale. Isikutawale. Kama kuna mtu ni rafiki yako anatuposti ujinga, unfriend, toe. Hamna shida. Ni kawaida tu. Kwa sababu imani yako haitafanya kazi.
Amina.
Yes. Haleluya.
Amina.
Ya, angalia upande wa kutokuamini. Ni namna gani umeuongeza nguvu. Kale ka imani kako kadogo mpaka leo kangekuwa kamesha kufanyia maajabu makubwa sana. Lakini umekasonga songa.
Umekarushia mawe, maji, mwagia matakataka, kameshindwa kabisa kufua dafu. So mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. So sio swala la kuongezewa imani. Hata haka hapa kanatosha kung'oa mikuyu, kung'oa maukimwi, kung'oa mapepo, kung'oa umaskini, kanatosha. Namuonea wivu Isaac. Hajakaa kwenye wokovu kama mimi. Ila nashangaa sijafanya mengi kama aliyofanya yeye. Na pengine sijafikisha hata robo. Kwa sababu mimi nimekulia kwenye dini na huko tunamshukuru Mungu kulikuwa na mazuri yake, lakini pia kulikuwa na hasara zake ambazo mpaka leo tunapambana, zimetupandikizia kutokuamini. Kitendo cha kwamba unasali kanisa, hamjaifufua mfu, hamjaiponya mgonjwa, hamjaitoa pepo. Na sio kwamba hamsomi Biblia, mnasoma ila ikifika pale inapindishwa fulani hivi. Bwana ataponya akipenda. Imeshapindishwa. Pale ninasema alitoa magonjwa yako, anasema ataponya akipenda. Ipi tena? Haleluya.
Amen.
Simama mahali ulipo.